Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kukutana siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Siku ya leo kuna ujumbe mzito ameweza kuuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ifahamike katika siku za karibuni tuweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutengua uteuzi wa Haji Sunday Manara kuendelea kuhudumia klabu ya soka ya Simba kama afisa habari, na nafasi yake ameweza kuchukua Ezekieli Kamwaga. Na ifahamike siku ya leo Manara ameweza kuvunja ukimya kuhusu swala lake la kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu aliweza kuondoka kwa ugomvi fulani hivi, aliweza kugombana na CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Tuliona Manara aliweza kuposti ama aliweza kuvujisha audio akigombana sana na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Lakini siku ya jana tuweza kushuhudia Simba kupitia kwa mwekezaji mkuu anayefahamika kwa jina la Mo Dewji, basi siku ya jana aliweza kutoa hundi yenye fedha bilioni 20, ambapo fedha hizo ni za uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya maneno ambayo yaliweza kuibuka kuhusiana na Haji Sunday Manara kuhusiana na swala la fedha hizo. Sasa siku ya leo Manara ameweza kuomba msamaha mashabiki wa Simba Sports Club kwa mambo yote yale ambayo ameweza kuyafanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kama yameweza kumkwaza mtu yoyote, basi Manara ameweza kuomba msamaha, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Manara aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Sana leo Julai 31, 2021 kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka bayana dhamira yake ya kuomba msamaha pale alipokosea. Katika maelezo ya Manara aliyokuwa yakilenga kukubaliana na kitendo cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji cha kutoa bilioni 20 kama fedha za uwekezaji alizoahidi misimu minne ya nyuma. Manara aliweka wazi dhamira yake ya kuomba radhi. Manara anasema hivi: mimi ni binadamu nisiyekamilika kama tulivyo wote wengine, hivyo lazima nije kusema sorry pale nilipoteleza, na inshallah Mungu ataendelea kutusimamia kwa kila hatua. Ni maneno ya Haji Sunday Manara. Kisa Manara akasisitiza na kusema hivi: ninawezaje kupinga uwekezaji wakati ni mimi niliyekuja kwenu katika mkutano mkuu kuwaomba wanachama hata jina la uwanja liitwe kwa jina la Simba Mo Arena na mkakubali? Ninyongeni mwezavyo, lakini legacy yangu msidharau. Nitaunga mkono kila jitihada za kuifanya Simba iwe kubwa zaidi na zaidi, na inshallah wiki hii nitaongea nanyi kuwashukuru. Maneno haya ameweza kuyaongea Haji Sunday Manara siku ya leo akijaribu kuomba msamaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zikisambaa zikisema kwamba huenda Haji Sunday Manara alikuwa akipinga swala la mwekezaji Mohamed Dewji kuweka bilioni 20, na Manara ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ndiyo yeye mwenyewe aliyeomba uwanja wa Bunju Complex kuitwa Mo Arena, iwaje apinge mchakato huu. Na siku ya leo ameweza kuomba samahani na radhi kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa pale alipowakosea. Lakini ifahamike katika wiki ijayo Manara ameweza kuthibitisha kwamba ataweza kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na mchakato wake wa kuondoka Simba, ni nini haswa kilimfanya Manara atakuja kutujuza wiki ijayo. Hebu dondosha maoni yako, una nini la kumwambia Haji Sunday Manara kati ya Ezekieli Kamwaga, msemaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, na Haji Sunday Manara? Kwa upande wako unamchagua nani awe mwandishi wa habari wa Simba Sports Club? Kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine watu wengi siku ya jana katika press conference ya mwekezaji Mohamed Dewji tuweza kushuhudia comment nyingi zilikuwa zikisema kwamba wanamtaka Manara aweze kurudishwa ndani ya Simba. Hebu dondosha nayo maoni yako, una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.